Channel hii ya Mpangalala Health Solution au unaweza kusema M Solution. Ni channel ambayo tunaelezea masomo mbalimbali yanayohusu afya ya tendo la ndoa au afya ya uzazi wa mwanaume. Kwa hiyo hapa tutajifunza mambo mbalimbali kuhusiana na changamoto mbalimbali ambazo zinamkuta mwanaume anaposhiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ili kuendelea kupata faida mbalimbali, kupata masomo mbalimbali yanayopatikana katika chaneli yetu, na kusii subscribe katika chaneli hii, kisha bonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata faida ambazo tunazitoa katika chaneli yetu. Kwa hiyo leo nimekuandalieni somo ambalo nitaelezea kwa ufupi kwamba ni nini maana ya upungufu wa nguvu za kiume. Kwa sababu leo mwingine anaweza kawa hana tatizo, unaona, lakini akawa anahisi ana changamoto hiyo. Hana tatizo kabisa, lakini akahisi kwamba labda ana upungufu wa nguvu za kiume. Kwa hiyo utajikuta anatafuta dawa, anahangaika, anaenda hospitali, anaenda wapi kutafuta suluhisho kwa ajili ya changamoto, lakini kumbe hana changamoto hiyo kwa sababu kutokana na hajui maana ya upungufu wa nguvu za kiume. Sasa tunasema nguvu za kiume ni tendo ambalo au tendo la ndoa kwa ujumla ni tendo ambalo mtu anaposhiriki linahusisha viungo vingi sana. Kitaalamu tunasema kuna viungo zaidi ya 100 ambavyo vinahusika wakati mtu anaposhiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo kama itatokea miongoni mwa viungo katika viungo hivi zaidi ya 100 kikipata hitilafu kiungo hicho, ndio utajikuta mtu anaingia katika changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Lakini tunasema huu sio ugonjwa, isipokuwa ni vitu tu katika mfumo wa mwili havijakaa sawa. Havijakaa sawa, ndio maana unaingia katika changamoto hii ya upungufu wa nguvu za kiume. Sasa maana yake ni nini? Nini maana ya upungufu wa nguvu za kiume? Tunasema upungufu wa nguvu za kiume ni ile hali ya mwanaume kutokuwa na uwezo wa kulimiliki tendo la ndoa. Yaani ni hali ya mwanaume kutoweza kulimiliki tendo la ndoa, au kwa ufupi kutoweza kumfikisha mwenza wake kileleni. Lakini pia maana inaendelea, tunasema ni ile hali ya mwanaume kushiriki tendo la ndoa chini ya dakika 4. Ukijiona unashiriki tendo la ndoa hazifiki dakika 4, basi ujue kabisa wewe una changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Lakini pia maana inaendelea, tunasema ni ile hali ya mwanaume kushiriki tendo la ndoa hali ya kuwa uume wake ukiwa ni legevu, yani ile dhakari yake ikiwa imelegea. Hii nayo inaingia katika maana ya upungufu wa nguvu za kiume. Lakini pia ni ile hali ya mwanaume kushiriki tendo la au kukosa hamu ya tendo la ndoa. Kuna wanaume ambao wanamaliza siku 4, siku 3, siku 5, wiki hajapata hamu ya tendo la ndoa. Na tumekuwa tukikutana nao watu wenye changamoto kama hizo, wanakwambia bana, mimi nakutana na changamoto kama hiyo, namaliza wiki, siku 3, mwingine hadi mwezi, yeye hana hamu ya tendo la ndoa na ni mtu ambaye yupo katika familia. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni hatari sana. Kwa hiyo ukiona una hali kama hii, ujue wewe unaingia katika maana hii ya upungufu wa nguvu za kiume, ile kukosa hamu ya tendo la ndoa. Kwa sababu kiafya au kitaalamu tunasema mwanaume kila siku anakuwa na matamanio ya kushiriki tendo la ndoa, lakini kwa mwanamke inakuwa ni siku tatu. Siku tatu ndo anaanza kupata hamu ya tendo la ndoa. Kwa kila baada ya siku 3 ndo anaingia kupata hamu, lakini mwanaume ni kila siku anakuwa na matamanio ya kushiriki tendo la ndoa. Kwa unapojiona unamaliza siku 3, siku 4, wiki hujapata hamu ya kushiriki tendo la ndoa, ujue wewe upo katika changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Kwa hiyo maana ni pana sana, lakini kwa ufupi ni kwamba maana hii inaingia katika sehemu hizo tatu. Kwanza, kushiriki tendo la ndoa chini ya dakika 4, lakini pia kushiriki tendo la ndoa hali ya kuwa uume ukiwa ni legevu, lakini pia kushiriki tendo la ndoa hali ya kuwa yani au kukosa hamu, ile hamu ya tendo la ndoa. Kwa ukiwa na vitu hivi vitatu, ujue kabisa umeingia katika maana ya upungufu wa nguvu za kiume. Kwa hiyo wewe unahitaji ushauri zaidi, lakini pia unahitaji yani uweze kupata ushauri kwamba ni vitu gani ambavyo unaweza kufanya ili kuweza kuondokana na changamoto kama hizo. Kwa hiyo leo nimeona nikuandalieni somo hilo, somo ambalo ni fupi, ambalo linaelezea nini maana ya upungufu wa nguvu za kiume ili uweze kujijua kwamba je, Upo katika changamoto hii au haupo katika changamoto hii. Kwa kama upo katika changamoto hii, usisite kucomment hapo chini kunielezea kwamba unayo changamoto, tutashauriana tuweze kuona ni namna gani unaweza kupata suluhisho la changamoto hii. Lakini pia kama haupo katika maana hii ambayo nimeelezea katika video hii, ina maana usianze kuhangaika kwenda huku kwenda kule, utapoteza hela. Unaona? Kwa hiyo kama haupo katika maana hii au katika hii maana ambayo nimeelezea upungufu wa nguvu za kiume, usihangaike na wewe ni mtu ambaye upo fiti. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba niishie katika kuelezea maana hii ya changamoto hii ya upungufu wa nguvu za kiume. Kwa hiyo katika darasa zijazo tutaelezea zaidi kwamba ni namna gani au ni dalili gani ambazo mwanaume anapokuwa nazo inaonyesha kwamba ana upungufu wa nguvu za kiume, lakini pia tutakuja tuelezee mpaka michanganyiko ambayo itamsaidia mwanaume kuweza kuondokana na changamoto hii bila kutumia dawa yoyote. Kwa hiyo nikusihi usisahau kusubscribe, lakini pia kama una comment, una swali, unaweza ukauliza hapo chini kwenye comment na mimi nitakujibu, nitakufuatilia zaidi kuweza kushauri zaidi namna gani utaweza kuondokana na changamoto hii.